Maana unapomwendea Goliath, usimwendee kihovyohovyo, usimwendee na umri ulionao, usimwendee na elimu ulionayo, usimwendee na namna ambavyo umefundishwa vita. Wewe mwendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Na leo ndivyo ambavyo tunamwendea Goliath wa maisha yako. Mwendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Yawezekana Goliath yako ni afya. Afya yako haiko sawa. Huyo ndio Goliath wako. Anakutukana kila mwezi. Kila unapoingia mwezi, ukianza mwezi lazima uugue. Maana yake anasimama, unafunga mwezi na ugonjwa, unafungua mwezi na ugonjwa. Maana yake kuna mambo yanatokea kila wakati. Maana yake anakutukana, maana yake anakudhihaki, maana yake anakumalizia nguvu. Lakini Daudi akasema, leo nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Majeshi ya Mungu uliyowatukana. Maana yake akaenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake alikuwa na jina, jina lipitalo majina yote, jina ambalo haliwahi kusaza kitu chochote. Ukiliita jina linaleta wokovu. Maandiko yanasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Hebu leo liitie jina la Bwana ili uokolewe kwenye hatari yako, hatari ya mauti, hatari ya magonjwa, hatari ya balaa, hatari ya mateso. Leo uokolewe kwa jina la Yesu. Hebu sema niokolewe leo kwa jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Tunamwona Daudi anamjia kwa jina la Bwana wa majeshi.